Ni Alhamis ya tarehe 31 mwezi wa 3 2022. Karibu sana katika usomaji wa magazeti. Mimi ni Geoffrey Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Rutenge. Nikukumbushe tu unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kwa kutembelea tovuti ya M-Paper, lakini pia kama unatumia simu ya Android unaweza kupakua application ya TimesMajira na huko utaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa. Na nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Serikali yafunguka kuongezeka kwa homa, lakini CAG aanika mifuko ya hifadhi ya jamii na ACT Wazalendo yatoa tamko baraza la vijana. Serikali kuboresha upatikanaji huduma za dawa nchini, na kizimbani wakikabiliwa na mashtaka 746 Kisutu. Habari zote ziko katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Niambia katika gazeti Uhuru, ukweli daima. Rais Samia atoa maagizo mazito, afafanua upandaji wa bei za bidhaa. Habari inaendelea katika ukurasa wa tatu. Lakini serikali ya wabana wamiliki wa maroli mabasi nchini. Habari inaendelea pia katika ukurasa wa ndani kabisa. Na CAG azianika taasisi 19 zilizopata hati zenye shaka. Na habari nyingine pia inasema Dr. Mpango aeleza biashara itakavyoinua uchumi barani Afrika. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Uhuru, ukweli daima. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii, Ummy Mwalimu akiri huduma mbovu katika hospitali za serikali. Mazito ripoti ya CAG, TAKUKURU zaibua madudu, rais atangaza MSD kufumuliwa, lakini ukaguzi magari kufanywa nje. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili, wa tatu na wa 19. Basi lililoua Moro ladaiwa kutengenezwa kwa vifaa vya ujenzi. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Nipashe mwanga wa jamii. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Dkt. Mwinyi asema tusirudi tulikotoka, ukurasa wa saba. Makali ya Samia, ukurasa wa pili. Hati safi zaongezeka, ripoti ya CAG aanza uchunguzi matumizi fedha za COVID-19, ukurasa wa tatu. Na tisa kizimbani, mashtaka 746 ya kutakatisha bili 4.7, bilioni 4.7. Habari inaendelea katika ukurasa wa ndani katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na katika ukurasa za mbele maliza na gazeti Mwananchi Tanzania, tumecharazwa sana. Habari inaendelea katika ukurasa wa ndani kabisa katika gazeti hili la Mwananchi. Tajirika na Mrema ilivyo wadhibiti wahalifu nchini, ukurasa wa 22. CCM inavyokirudisha chama kwa wenyewe na presha ya katisha uhai wa Ole Naiko. Habari inaendelea katika ukurasa wa ndani kabisa katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Mtazamaji, hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele. Kujipatia nakala hizi basi utaweza kusoma habari zote kwa undani zaidi. Naendelea katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kuu unasema Mangungu kutoa tiketi 200 kwa mashabiki wa Simba, lakini Nabi awataka aweka masharti watakaosajiliwa Yanga. Na katika gazeti Uhuru kweli daima, kombe la dunia 2022 Afrika tukutane Qatar. Lakini moto wa Rais Samia wapongezwa. Habari zote zipo katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Nipashe mwanga wa jamii, habari kwa kipaumbele pa inasema Pablo atoa ahadi mbili Gendarmerie na Yanga Azam FC zatafutiana pumzi. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Nipashe mwanga wa jamii. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Yanga yataka ufafanuzi jeraha la Faisal Salum, lakini Kim afurahishwa na Taifa Stars na wababe wa Afrika Qatar. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Mwanaspoti katika michezo na burudani, ambalo gazeti mazio usomaji wa magazeti ya leo. Habari kuu anasema refa mtata pewa Simba, lakini kisa Simba Yanga yagawa mamilioni na yajibu anapikwa upya. Msimbazi nao wataka kumteka beki Yanga. Hizi ni habari ambazo zipo katika gazeti hili la Mwanaspoti katika michezo na burudani. Mtazamaji, hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Ukipakua application ya TimesMajira utaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kutembelea tovuti ya M-Paper. Kwa habari na matukio mbalimbali, basi tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la TimesMajira na kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Lakini pia nikukumbushe Usahau kulike, kushare na kusubscribe channel yetu ya TimesMajira TV, ambapo huko utaweza kupata habari nyingi na matukio mbalimbali. Mimi ni Jacqueline Martin na arusha matangazo haya ni Prosper Rutayuga, na nikutakia siku njema.